Mahobobi. Tumsifu Yesu Kristo. Mzee Gumo, nilikuwa nasema uko smart. Thank you, sir.
Asante. Mama ambaye ndio bibi wa Mheshimiwa Munoko, watoto wake ambao wamekuwa hapa wote, na jamii ya hii familia ya Munoko, waheshimiwa gavana wetu wa Kitale, wa Trans Nzoia, gavana wa Bungoma na viongozi wote, na wakoki wangu hapa ambaye pia ni mtoto ameoa hapa. Mnamjua mheshimiwa? Mheshimiwa Kombo, Mskari Kombo. Najua yeye ni Bakoki. Na wengine wote. Yangu yatakuwa machache sana. Mimi nitaongea zaidi kama jirani wa mzee Munoko, kwa maana na pia mzee wa area hii. Ona Munoko sasa ndiye alikuwa mzee zaidi. Na sasa vile ameenda, na ameenda kwa muda mzuri kama amefanya kazi yake yote. Miaka 102 sio kidogo. Ni watu wachache sana ambao wanafika 100 hata. Na mzee Munoko amefika 102. Na inaonekana alikuwa karibu sana na Mungu. Ndio maana yake Mungu amemuongezea na akamuongezea na akamuongezea. Kwa hivyo, na alikuwa akiombewa sana kila mara na pasa, mmesikia vile amesema. Na alikuwa mzee mnyenyekevu. Na alikuwa pia mwanasiasa shupavu. Lakini kitu kimoja tu ambako pengine watu wengi hawakujua, alipoacha siasa hakuenda kuingilia watu wengine huku na kule. Alipoa na akaretire na akaangalia familia yake na akaangalia mambo ya Mungu. And that's what has made him live longer than expected. Na ningependa sisi wanasiasa wengine tufuate huo mfano. Tafadhalini wanasiasa, hii mambo ambayo tunasikia siku hizi, muache kuingiliana. Unajua mkigombana, watu wa adui anapata nafasi na anawaumiza nyinyi wote. Sisi tafadhalini, na nawaomba nyinyi ni vijana. Mimi nimekuwa katika siasa, nimekuwa na wazee ambao walikuwa wananishinda, na tulikuwa tunajaribu, hata kama mtu amekufanyia mabaya unanyamaza tu, polepole unapitisha polepole, kwa maana hii vita ya siasa itatuumiza sisi, hasa sisi Waluhya. Tunakuwa ni kama tunapigana tu wenyewe kwa wenyewe. Tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini. Mimi nimeongea na speaker, nimeongea na prime minister, nimeongea na governor wetu hapa. Tafadhalini wekeni watu wetu pamoja. Tafadhalini tuwe watu kitu kimoja. Mtu akikosea wewe mwendee, ukishindwa ita wazee tumweleze, kwa maana we cannot afford. Tumepoteza sana kwa ajili ya vita, na nimesema hivyo, wale wengine hawako hapa, lakini nafikiri watasikia, kwa maana nisiposema, na sisi ndio wazee ambao tumebaki, na hatuwezi kuwaambia viongozi wetu, hakuna mtu mwingine atasema. Tafadhalini, tafadhali, mimi nawaomba tu tuone vile Munoko, mnaona vile Munoko amekuwa mtulivu, mzee amekuwa mtulivu, tunampeleka kwa heshima kwa Ajili ya utulivu wake. Hakuna mtu amesema Munoga alimtukana, na tunataka hata matanga yake leo tusindikize mzee wetu kwa heshima bila mambo yoyote ya siasa, na Mungu amweke mahali pema peponi. Asanteni sana.
Asante sana. Asante mzee, pole pole.